Kilichotokea kwa sababu kuna vitu vitatu vinatakiwa kutokea kwenye mpira: kufungwa, kudraw na kushinda. Sasa mwalimu nafikiri hawezi kuja hapa akakwambia wewe kwamba sisi tunafungwa, haiwezekani. Lazima atakwambia sisi tunashinda kwa sababu na sisi tumefanya maandalizi. Sasa kilichotokea pengine ubora wa timu pinzani ndio umeamua matokeo.
Matokeo haya ambayo mmekwenda kuyapata pengine hayawapi pressure mnapotazama msimamo wa NBC Premier League?
Yes, pressure ipo, lakini kwa sababu sisi ni walimu, ni wajibu wetu kuondoa ile pressure kwa wachezaji waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida na tuendelee na mapambano kwa sababu ligi ndio kwanza inaanza.
Okay. Timu yenu inacheza sana mwalimu, vizuri sana, lakini imekuwa pia ni mwendelezo wa timu yenu. Mna possess, lakini kwenye kutengeneza nafasi ni changamoto. Shida kubwa ni nini hasa?
Nafikiri kwenye kutengeneza nafasi, unapokuwa unamiliki sana mpira ni rahisi sana kutengeneza nini? Nafasi. Nafikiri kama umeangalia Yanga walikuwa bora kwenye kuzuia na sisi mpango wetu ulikuwa haupo sana kwenye kuataki, tulikuwa tunataka kudefend sana sana. Kwa lakini tumezalisha makosa ambayo yameweza kutufanya tufungwe, hasa penalti zilizotokea, na tunamshukuru golikipa wetu ameweza kutusaidia kadiri ya uwezo wake, ni sehemu ya kazi yake. Lakini siku zote unapozuia sana lazima utazalisha makosa mengi sana. Ndio hilo ambalo limetokea.
Mwalimu, matumaini pekee ambayo yamebakia kwa Kagera Sugar ni mabadiliko ya baadhi ya wachezaji ambao umeongeza kwenye dirisha dogo la usajili, lakini hatujamuona mtu kama George Mpole na wengine baadhi ambao mmewasajili. Nini shida?
Una uhakika kwamba George Mpole yupo kwenye timu?
Kuna taarifa za wamejiunga na Kagera Sugar.
Hapana, mimi ndo nasikia kwako. Siwezi kuliongelea hilo, yupo juu ya uwezo wangu. Mimi na wachezaji walikuwepo hapa, nafikiri umemuona yule bwana Noro alikuwepo uwanjani, amecheza, wengine walikuwa benchi kwa sababu ni maingizo mapya, lazima yanaingia kwa, hauwezi kuwaingiza wote kwa pamoja. Unafanya ndio mpira unavyotakiwa kuwa.
Okay. Mnakwenda kucheza na Dodoma Jiji bila shaka mechi inayofuata. Mashabiki wa kanda ya Ziwa na mashabiki pia wa timu ya Wanankurunkumbi watarajie nini kutoka kwenu?
Hatuchezi na Dodoma Jiji, tunakwenda kucheza na Singida Black Stars.
Okay, ya Singida ya.
Yes. Kwa hiyo nafikiri tunafanya tena maandalizi kwa sababu hii ni sehemu ya kazi yetu. Tunakwenda kupambana tena kwa sababu ligi ndo kwanza inaanza kama nilivyosema mwanzoni. Kwa hiyo ili tuweze kutoka huku tulipo ni lazima tushinde mechi zetu ambazo ziko mbele yetu. Nashukuru sana.